Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Ndoto inayoua ndoa nyingi ni mengi sana. Kwenye maisha kila mtu amezaliwa tofauti na amelelewa tofauti. Hivyo wakati ukifika, sasa unaona muda sahihi wa kuelewa au kuoa. Kila mtu anakuwaga na ndoto yake, nitaishije au nitakuwaje. Kuna baadhi ya mambo huwa yanaharibu ndoto zetu au kuvunja ndoa kabisa. Mfano, mwanamke na mwanamume kuwa na ndoa yake kichwani. Unakuta mlikuwa kwenye mahusiano muda kidogo au muda mfupi, unanielewa vizuri mwenzako, lakini muda ukifika anatamani sasa mkaishi maisha ya ndoa na heshima, mnajikuta mnapoteza radhi na magomvi mengi, shida nini? Kila mtu amebeba ndoa yake kichwani kwamba nitaishi hivi na mwenzangu. Umesahau umelelewa tofauti, hivyo ni vya kuulizana mapema. Maisha ya kuiga na kushindana. Hili jambo huwa nalo linaharibu sana maisha ya ndoa na mahusiano. Unajua kwa nini? Unaona mwenzako anafurahia penzi lake, mme wake anamsaidia kufua nguo na kupika. Unataka uyapeleke kwa mmeo, lazima utaharibu tu. Usiige mwenzako anavaa sana, kama huna uwezo tulia tu. Kwanza maisha yanabadilika. Maisha ya marafiki. Marafiki sio watu wabaya, hasa kwa mtoto wa kike. Ukiwa na marafiki wengi ni wabaya sana. Utakuwa naye lakini atakushauri mabaya, mwisho wa siku unakuta unaharibu ndoa. Mfano, rafiki anakwambia mimi mume wangu huwa simpi kwanza, navaa pensi na suruali, usinichoshe mimi.
Oh my God.
Sasa mwenzangu na mimi unaenda kichwa kichwa, unambania mmeo, kumbe mwenyewe tu anajiachia. Najua mnajua walivyo wabaya, jitenge nao hao marafiki, ndo wanaotoa siri zako. Usijenge mazoea na watu ambao hawapo kwenye ndoa, maana cha kushauriana hakitakuwepo zaidi ya kudumaza akili tu. Mfano, mdada asiyeolewa anatamani ajenge mazoea na wewe ili ajifunze kitu na apate ubaya wa kwenye ndoa, ili siku akiwa na marafiki zake anakuanika vizuri tu. Hivyo achana nao, marafiki si watu wazuri kwenye ndoa yako. Usiende kuangalia kwa jirani au kutembea tembea kwa nyumba za watu. Nayo hii mlio wengi mmeiona, unakuta unaenda kwa mtu ndani kwake, amejenga safi, ameweka, mnawaka, unapendeza, unaanza tamaa. Mwisho wa siku unajikuta umeharibu ndoa yako. Unarudi kwako, unataka mme wako naye afanye kama uliokuta kwa rafiki yako. Hiyo si ungwana na wala si ndoa. Basi kwa haya machache, naomba usisahau kusubscribe hapo chini ili upate somo linalofuata.